Kuna haja gani ya nchi hii kuendelea kupewa mikopo? Lazima tuwaambie wazungu hawa wanaotoa misaada kwamba kutoa kwao misaada wanatuumiza sisi, misaada hiyo inatumika kukandamiza haki za watu. Kama kweli wewe wao wanapigania justice, wanapigania demokrasia kwenye nchi hii, wasitishe hiyo misaada, wasitishe mikopo. Yaani ifike muda sana sisi tuanze kutake action. Nchi ilipofikia imefikia mahali pabaya. Watu wameuza rasilimali za nchi hii, wameuza madini, wametuachia mashimo, wametuachia sumu, Wanauza bandari. Zeni kwenye bandari tunatetea, tunapewa makesi, tuna take action. Ndio, hatuna majeshi, hatuna mahakama, hatuna bunge, lakini tuna akili. Tunaweza kukaa tukatulia, tukatumia akili zetu, tukazungumza nao wafadhili. Mbona wakati wa Magufuli tuliweza? Kwa nini sasa hivi hatuwezi? Lazima tukae tuzungumze nao wafadhili, tuwaambie Marekani no, mnafadhili ugaidi. Kufadhili serikali hii ni kufadhili ugaidi, kwa sababu huwezi kufadhili ugaidi. Watu wanatumia fedha hizo kutukandamiza. Wanatoa misaada, wanatoa mikopo, nchi hela zinaliwa, Miradi haifanyiki. CAG anakuja analeta ripoti kwamba fedha zimeliwa matilioni. Sisi ambao tunakosoa kwamba fedha zinaliwa, tunahujumiwa, tunapewa makesi ya uhaini, tunavuliwa uwakili, alafu zeni kesho uone tena hao watu wanafadhiliwa fedha. No, tuwaambie no, tuwaambie Marekani no, tuwaambie Umoja wa Ulaya no, mnafadhili ugaidi, mnafadhili mauaji, mnafadhili mateso, mnafadhili kuua justice kwenye hili taifa, mnafadhili kuua demokrasia kwenye hili taifa. Lazima tuanze to take action. Hatuna power, hatuna nguvu, hatuna majeshi, lakini Mungu ametujalia akili. Lazima tuanze kuchukua hatua, lazima tuanze kuchukua hatua, tuunganishe nguvu kuanzia sasa hivi. Na mimi nasema nasubiri hiyo judgment ya hiyo kesi ya Mwabukusi, lazima tuifanyie reference. Mpoki leo ameanza kuwa Mpoki huyu aliyesimamishwa wakili, mzee Mpoki amekuwa wakili tangu mwaka 85. Samia yuko darasa la pili huko shule la kwanza, hata hajui hata siku moja anakuwa rais. Ni senior, ni wakili mzoefu, kafanya kazi kubwa, anaijua mihimili ya nchi hii. Eti leo anakuja kusimamishwa kwa sababu ya justice, anamtetea mtu, anasimamishwa miezi 6. Mtu amefanya kazi kuanzia mwaka 85. Hata huyo Tulia hajazaliwa, sio alikuwepo, hata kama alikuwepo sio alikuwa shule ya msingi huko. Leo anafanyiwa fitina kwa sababu ya mawazo yake, kwa sababu ya kutetea watu, kwa sababu ya kumtetea mtu ambaye anaamini hana hatia, ila msimamo wake ndio unaomtesa. Ni nani yuko salama nchi hii? Ni nani yuko salama kama tutakaa kimya? Mawakili kama wanaweza kushughulikiwa, mawakili ambao ni wataalamu wa sheria, wabobevu wa sheria, wakina Dr. Nshala mpaka ana PhD ya sheria na amesoma vyuo bora. Leo anakuja anabezwa, anapuuzwa na jaji kwa sababu tu za maslahi ya kisiasa. Tukae kimya, nchi inaharibiwa hii, nchi ambayo taaluma inakufa, chawa anapata nguvu, nchi ambayo inauzwa, nchi ambayo inahujumiwa. Tukae kimya namna hii? No, take action, tuchukue hatua. No, tuchukue hatua, kila aina ya hatua ambayo inaweza kuliokoa hili taifa. Unapuuza mchango wa Dr. Nshala, PhD, wakili msomi, kwa sababu ya uchawa, kwa sababu za interest za kisiasa. Elimu inakosa thamani, taaluma inakosa thamani kwenye hili taifa. Chawa ina take action, chawa inachukua hatamu ya kwenye taifa hili, kipindi ambacho bandari inauzwa, kipindi ambacho ufisadi unashamiri, jengo la 10,000 linajengwa kwa milioni 800. Tukae kimya? No, no, no. Tuwaambie Marekani, tuwaambie Umoja wa Ulaya wasitishe misaada, wasitishe mikopo. Wanafadhili ugaidi, wanatuua. Hizo hela wanazozifadhili wanatuua. Tuwaambie ukweli, tuandike barua, tuandike manotisi, tupeleke huko kwamba kuendelea kufadhili nchi wanatuumiza sisi. Hizo fedha zinakuja kutuumiza sisi, kwa sababu zikiliwa, tukisimama tukisema tunateswa, tunapewa kesi. Haiwezekani. No, no, na hasira sana, na hasira, endelee, na hasira sana.
Naam, asante sana, asante sana ndugu yetu, na pia nikupe pole sana kwa jinsi ulivyoumia kiasi hiki. Kwa kweli inahuzunisha sana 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 kwa haya yanayotokea huko nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Mahakama leo imetoa maamuzi mabaya kabisa kama ulivyotupa mrejesho huu. Hii ni Sauti ya Watanzania, ndugu zangu, kutoka pande zote za dunia, inawaangazia wote Watanzania wote mlioko duniani, sehemu zote, ndani na nje ya dunia, ndani na nje ya Tanzania. Ndugu zangu, naomba tuendelee kuwa mamoja, tuzungumze, tusikilize haya yanayojiri nyumbani. Na ni wakati sasa wa kupaza sauti zetu na kukemea, na si kwa sauti peke yake, hata kwa vitendo vyovyote, kwa yule yote aliyoko mahali popote alipo. Nikushukuru sana Mdude na
Kwa kuongezea tu kidogo hapo alipozungumza dokta ni kwamba baada ya mawakili wa Mwabukusi kuwasilisha mapingamizi, walikuwa na mapingamizi yao ya msingi, mapingamizi 7. Mwenyekiti wa hiyo kamati ya maadili ambaye ni jaji aliyatupilia mbali, lakini pia hakuwapa muda wa kujenga hoja yao kuhusu hayo mapingamizi. Sasa kutokana na hayo mapungufu ya kisheria na kikanuni, wakili Mpale Mpoki ambaye alikuwa ni miongoni mwa mawakili wanaomtetea Mwabukusi, wale mawakili 9, akasimama kutoa taarifa ya kisheria na kikanuni kwamba anataka kukata rufaa, kuyakatia rufaa maamuzi ya huyo jaji. Jaji akampa adhabu ya kumsimamisha wakili kwa miaka 6 kwa kosa hilo. Then baada ya kufanya hivyo, akasimama wakili Mwabukusi sasa, ambaye yeye anatuhumiwa kumlalamikia jaji kwamba jaji hatendi haki. Kwanza hawapi nafasi mawakili wake wakajenga hoja kama anavyowapa mawakili wa serikali, na anafanya maamuzi kwa kupendelea upande mmoja. Sasa kutokana na mapungufu hayo ya kushindwa kutoa haki na haamini kama anaweza kutoa haki huko mbeleni, kwa akamtaka jaji ajitoe. Jaji akakataa kujitoa. Sasa hii ikapelekea mawakili wengine 8 waliokuwa wanamtetea Mwabukusi wakajitoa, wakiongozwa na Dr. Shala, wakajitoa sasa kwenye hiyo kesi. Sasa kama alivyosisitiza Dr. Slaa, umefika wakati kuwaambia hawa wafadhili wa nchi hii, hawa wanaotoa mikopo kwa nchi hii, kwamba mikopo yao imegeuka kuwa laana, mikopo yao imegeuka kuwa silaha kwa wanyonge, mikopo yao imegeuka kuwa visu vya kutuchinjia sisi ambao tunakosoa, kwa sababu mikopo inakuja ili ilete maendeleo. Sisi ndo watetezi wa rasilimali, sisi ndo watetezi wa hizo fedha zinazokuja. Sasa tunapoona zinatumika tofauti, tunapopaza sauti, hizo fedha ndo zinageuka kutuumiza. Sasa hii kitu tuseme hapana. Kama alivyosisitiza dokta, ni wakati wa kuandika maandiko kwenda World Bank kwamba fedha zao wanazoifadhili nchi hii, fedha wanazozikopesha nchi hii zimegeuka kuwa laana, zimegeuka kuwa mateso, zimegeuka sehemu ya kukandamiza udikteta kwenye nchi hii, zimegeuka sehemu ya kuua demokrasia, zimegeuka sehemu ya kuua justice kwenye vyombo vyote vya kutoaji haki. Kwa hiyo wasitishe hiyo misaada, kwa sababu kuendelea kutoa ni kuendelea kuumiza Watanzania, ni kuendelea kuliua taifa, ni kuendelea kuumiza rasilimali za nchi hii, ni kuendelea kuua elimu na taaluma za nchi hii, maana uchawi umekuwa na nguvu kuliko taaluma.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.